Amka mwanangu, nikunyonyeshe mwanangu, nami amka, amka mtoto wangu. Oh.
Nilikuwa naishi naye nyumbani. Siku ya Jumapili nilikuwa na sherehe ya mtoto pale nyumbani, alikuwa anafanyiwa kipaimara. Sasa ile mchana nilienda kuzungusha samaki na mtoto mgongoni. Saa 12 nikabidi turudi. Nilivyorudi pale akawa mtoto yupo ndani, alivyokuwa yupo ndani, mtoto akawepo ndani na babake, mimi nikawa nipo nje tu na mama mwenye nyumba wangu na watoto na wajukuu zake pale, na kazi ya kupiga stori pale, sababu watoto walikuwa wanafanyiwa kipaimara. Hapo ikatoka mtoto anacheza tu ndani vizuri. Wakati tumekaa mpaka saa 2, akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoenda naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni. Nikaambia mama ya nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyo arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nini nimfuatilie? Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili. Ndo nikamkuta huyu mama balozi. Balozi wangu huwa anaongea na simu. Namtafuta hapo Mama Eliza. Akasema Mama Eliza gani? Hapo anapokaa. Akabidi na mimi nikawa napita, nikasema mbona ananitaja? Ikabidi nirudi nyuma kidogo. Akaambia Mama Eliza mwenyewe huyo hapa. Mama Eliza unaitwa. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna mtoto kaokotwa huko ubalozi wa pili. Nikasema mimi mwenyewe natafuta mtoto kaondoka na baba yake, ndo nawatafuta. Akasema basi twende huko. Kwalikwenda kule kwa balozi namba 2, ndo nikamkuta mama kampakata mwanangu. Nikamwambia mama, mtoto wangu nani kamleta? Akasema baba yake. Mimi nilikuwa nimelala, akaja kunigongea, kuniita mama, mjukuu wako huyo hapo.